Thou separated my soul and my clothes aside. And my Lord was I it ever be done. Oh, I want to see him, look upon his face. There to sing forever of his saving grace. On the streets of glory and living and
Hallelujah.
I can see as I on
Oh.
Oh, I want to see him, look upon his face. That to sing forever of his saving grace. On the streets of glory and healing and
Bwana abariki wote. Tuko hapa sasa kwa sababu ya ibada hii na wale ambao wanakuja kubatizwa katika jina lake Bwana Yesu Kristo kwa sababu ya msamaha wa dhambi. Nimeangalia pande hii kwa sababu kwenye picha naona pande hii. Naona mahali tunakanyaga ni pazuri. So ubatizo,
Kabatisanet
maji haikuokoi.
komasorun beek.
Kile kinakuokoa ni kuzaliwa tena.
Nesorun ko kesichin kokeny.
Upate Roho Mtakatifu wa Mungu aje ndani yako,
Kabatisanet nebo Jehova konyo orit neng'ung
akuzae.
akosichin.
Maji ni dhamira nzuri ya kuonyesha kwamba umekubali Bwana Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Beek kale ko kaborunet neboru kole kakosorun Jesu Kristo
Tunatolewa katika kuzaliwa kwa mwili,
en siket nebo borto konyokosichin kokeny en Tamirmiriet netilil.
atuzae mwenyewe maji Roho Mtakatifu. Basi kwa ibada hii wale ambao tunaenda kuwabatiza, tunawabatiza na maji haya
En tuyoni chon kibotisoni ichek kibotisoni en bechu
ili kuonyesha wana dhamira nzuri kumkiri Bwana Yesu Kristo kama Mwokozi wao,
asikoik kaborunet neboru kole kakong'any mugulelwekwak kong'ong'chi Kiptayat konde Jehova eunyin ak konyit Tamirmirenyin netilil
ili Mungu naye akoroge mioyo yao, Mungu akoroge mioyo yao aweze kuwajaza na Roho wake Mtakatifu, kwa sababu kwa wakati na siku zimekaribia kwa ajili ya kuja kwake.
asikobit amun kakorik nyonunenyin.
Wakati Petro alikuwa anahubiri after Pentecost,
Kingoamdoi Petero en kokabata Pentecost
walimuuliza wafanyeje ili wawe kama ili kama wawe wao.
kokiteben kole kiyai nee kole sikeiku kekerkeitun ak ichek
Akawaambia watubu kila mmoja wao
kole osikun okwek
na abatizwe katika jina lake Bwana Yesu Kristo ili wapate msamaha wa dhambi na watapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
ak kibatisanak en kainetab Jesu Kristo asikobit onyoru nyoetab kat nebo tung'wekwok ak sikinyitat Tamirmiriet netilil.
Hii ahadi ni yao na watoto wao na wote walio mbali ambao Bwana atawaita.
Neng'wong kaamisoni ak lagokwok ak ichek cheloen chetakokure Kiptayat
Na leo tutakuja kutimiza jambo lenyewe katika jina la Bwana Yesu Kristo.
en betut nekitwoisen ng'oliondonoton en kainetab Kiptayat Jesu Kristo.
Katika jina la Bwana Yesu Kristo. Wa kwanza,
Netai
hiyo kijiti pole pole, kijiti pole pole. Pole pole, pole pole.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe
Oh, pamoja,
pamoja na wewe, pamoja na wewe.
pamoja.
Sheila Kimeto, umekubali kuacha dhambi zako, umekubali kumwishia Mungu sasa na wakati atakapokuja. Sheila Kimeto, kwa imani yako na kukiri kwako ya kwamba utamwishia Kristo mpaka atakapokuja, mimi ninakubatiza katika jina la Bwana Yesu Kristo. Usiogope, pole pole. Hata hiyo kitu nipitia wapi? Ingine na mkae karibu na tawi.
Yesu enditaneya. Oechenyalila one kaweishe. One, one, one.
Wacha tuombe. Hapa kuna dada wetu Damaris Kimeto Chepkema, umekubali kuacha dhambi zako, utamwishia Bwana Yesu Kristo mpaka atakapokuja. Kemoi, kwa kutii na kukiri ya kwamba utamwishia Bwana Yesu Kristo mpaka atakapokuja, ninakubatiza sasa katika jina lake Bwana Yesu Kristo. Mwingine hapa ni pabaya, kuna mawe mengi ya Teresa. Kuna beda hapa Chepkemo, umekubali kuacha dhambi, utamwishia Bwana Yesu Kristo mpaka atakapokuja. Chepkemoi, nakubatiza sasa katika jina lake Bwana Yesu Kristo. Pole pole. Pole. Ya, tuko na wewe hapa nini? Hapa ni pabaya. Don't you worry. Wewe nani? Oscar Ngetich, umekubali kuacha dhambi zako, utamwishia Bwana mpaka atakapokuja. Bwana Ngetich, kwa sababu ya kukiri kwako ya kwamba utamwishia Bwana mpaka atakapokuja, ninaenda kukubatiza sasa katika jina lake Bwana Yesu Kristo.
Tabitha Cheptoo, umekubali kuacha dhambi zako zote na kumkiri Bwana Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wako. Wacha tuombe kwanza. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru tena kwa sababu ya ibada hii. Ibada hii ni wewe uliitana, wewe ndio umeitayarisha. Na Mungu wetu, ninapoenda kubatiza huyu binti yako, Mungu wetu, na maji haya na wote ambao tumewabatiza na maji haya, wewe Mungu nao utakoroga mioyo yao na utaenda kuwabatiza na Roho Mtakatifu. Hiyo ni ahadi yetu na watoto wetu na wote walio mbali ambao Bwana utawaita wakujie. Ninapoenda kumbatiza baba yetu, mpe kutopumzika, koroga moyo wake sana, pamoja na wengine wote ambao tumewabatiza siku ya leo, ili Mungu wetu wewe ukaonekana Mungu wetu katika maisha yao na katika njia zao zote. Baba, ni asante sana kwa sababu ya yote ambayo umeyatenda nasi tangu tulipoanza Mungu wetu jana na hata wakati wa sasa. Mungu wetu, tunajua utaenda kutenda mengi nasi. Kwa njia hiyo Mungu wetu, naenda kumbadilisha dada yangu huyu na binti yako sasa uliyemjua hata kabla yako kuweka misingi ya ulimwengu, naenda kumbatiza na maji haya katika jina la Bwana Yesu Kristo. Tabitha Cheptoo, kwa ajili ya kuamini kwako na kukiri kwamba Bwana Yesu Kristo ndio Bwana Mwokozi wa maisha yako, ninaenda sasa kukubatiza katika jina lake Bwana Yesu Kristo. Huyu mwingine Angui, umekubali kuacha dhambi? Angui, umekubali kumwishia Bwana mpaka wakati atakapokuja? Angui, kwa kukiri kwako ya kwamba utamwishia Bwana na utaishi maisha yaliyobaki kwake, tunaenda kukubatiza sasa katika jina, naenda kubatiza sasa katika jina lake Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Na kuna mwingine hao wangetaka kusikia, ambaye saa ingine atasikia moyo wake umekorogwa, naona atamwishia Bwana huyu yetu Yesu Kristo sasa, kitabu tunatoka kwa maji.
Tokomi age nemoe kibatisan? Mara kikir ile muguleldang'ung.
Kuna moja amebaki,
Tos mi agenge?
kama hakuna wacheni tuombe.
Ongesa ngot mami.
Na utahukumiwa siku hii kama kuna mgeni katikati yetu na amekataa kuja kwa maji.
Kale tun kirwogun ngot imiten tuyoni kotomo kibatisanin.
Ibada hii ilikuwa yako. Bwana abariki sana. Hii ibada ilikuwa yako.
Tororok Jehova. Kale tuyoni ko kaneng'ung.
Kuna moja miage, kuna moja amebaki,
Tos tokomi chi agenge?
kuna moja amebaki.
Mi agenge nekang'et?
Acha tuombe.
Ongesa.
Tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ibada hiyo tumefanya, umefanya. Sisi tumefanya kazi ya nje Mwenyezi Mungu ya kuwabatiza wote hao kwa maji. Nawe Mungu wetu utawabatiza Roho Mtakatifu. Na kuomba Mungu wetu koroge mioyo yao, Wasiwe na kupumzika. Mungu wetu uko nao usiku na mchana, wawe watu wenye kuomba, wanapeana mioyo yao, wanapeana roho zao na maisha yao kwako, ili Mungu wakati kabla kama utakawia kabla hujaja, ukawajaza na wewe wakakuishia, utakapokuja kuchukua kanisa lako tukawa pamoja na wao. Yote hiyo ibada tunaiweka mikononi mwako, na wote hao ni wako sasa, na ni katika jina la Bwana Yesu Kristo tumeomba tukiamini.